Na mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba buheri wa afya mahali popote ulipo. Hujambo na karibu kwa takriban dakika 30 za taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Pretty Janet. Karibu. Maaskofu wa kanisa Katoliki wanashinikiza kufanyiwa mabadiliko kwa sheria mpya, wakisema kwamba sheria ya matumizi ya tarakilishi na matumizi mabaya mitandao ya kijamii pamoja na sheria ya ardhi ya mwaka 2025 zilibuniwa na kupitishwa kwa haraka. Maaskofu hao wanasema kwamba iwapo sheria hizo hazitafanyiwa marekebisho, zitatumika kukandamiza uhuru wa wananchi kutumia mtandao. Wakihutubia waandishi wa habari, maaskofu hao walieleza wasiwasi kuhusu mkanganyiko uliopo katika sekta ya elimu. Aidha, pia wanaitaka serikali kulipa deni linalodaiwa na hospitali zinazomilikiwa na makanisa, wakisema hali hiyo inahujumu taasisi hizo za afya.
The contested newly signed laws. We raise serious concerns about the way the law on the Computer Misuse and Cybercrimes Amendment Act and the Land Amendment Act number 21 of 2025 were crafted and enacted in a hurry. Kenyans have raised substantial concerns about the amendments which were signed into law. We strongly recommend a necessary review lest they be abused to curtail the very freedom they ought to protect. Meaningful public participation would be necessary. The fears Kenyans have expressed regarding these new laws should not be brushed off. They deserve to be listened to and, where necessary, corrective measures taken. Specifically, it seems that the Computer Misuse and Cybercrimes Amendment Act can be abused to silence government critics, to abuse the rights to privacy, or even to manipulate the electoral process.